Kwa maiki na ninawachia muweze kuendelea na kipindi chenu.
There shall be showers of blessings. This is a promise of God.
There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we
Yeah, tulikuwa nataka kuonyesheni tu kidogo miaka ya 90. Miaka ya 90. Kuna wengine walikuwa bado hawajazaliwa, wengine bado sijui walikuwa wapi. Amani, ulikuwa wapi wakati huo? ATAPE tumetokea mbali. Mbele yetu tupo, mimi naitwa Richard Lupili, kwa profession engineer. Kushoto kwangu kuna Dr. Ombeni Mbwambo, taaluma yake ni tabibu. Ukisema daktari sasa ile imetoholewa, tabibu. Hapa ninaye mzee Lima Jeremia, yeye ni mhasibu. Enzi zetu zile tulikuwa tukikutana katika retreat na nyimbo zetu ndio zilikuwa hizo, tumeimba kama tulivyoimba. Sasa tulivyoanza huko nani nyuma, nimuulize tu nani Dr. Mbwambo. Tulikuwa na nani, njozi yetu ilikuwa ni ipi?
Okay, njozi ya ATAPE ilikuwa kuwa na umoja ambao wanachama wake wanampenda Bwana kwa mioyo yao yote na kwa akili zao zote na kwa roho zao zote. Ndio ilikuwa njozi ya ATAPE.
Njozi wanaompenda nani? Bwana. Kwa hiyo kumpenda Mungu. Amri ya ngapi? Umpende Bwana Mungu wako kwa, ndio ilikuwa njozi yetu hiyo. Na utume wetu ulikuwa nini?
Utume wetu ilikuwa ni kutumia rasilimali zote zilizoko kanisani kwa ajili ya kutangaza Injili kwa mataifa yote.
Rasilimali zilizokuwa kanisani zipi?
Rasilimali ni pamoja na taaluma tulizo nazo, ujuzi tulio nao, mali tulizo nazo, talanta na hata muda tulio nao kwa ajili ya kutangaza habari njema ya ufalme.
Ya, kwa hiyo ilikuwa njozi kubwa ni utume wa kanisa, kutumia kila kitu kukiweka wakfu mbele za Mungu ili kwamba kitumike kwa ajili ya kuendeleza ufalme wake. Njozi kubwa sana hiyo. Na katika njozi yetu tuliyokuwa nayo kulikuwa na changamoto zozote? Labda tueleze. Labda ni zaidi Dr. Mbwambo hapa amewahi kutumika katika nyanja mbalimbali mwanzo. Hebu tueleze tu kidogo, alafu tueleze pamoja na changamoto zilizokuwepo katika utumishi.
Okay, ATAPE sasa hivi inaitwa ATAPE. ATAPE ilipoanza mimi ndio nilikuwa katibu wa kwanza.
Daktari katibu.
Kwa miaka kadhaa. Baadaye nikawa treasurer.
Daktari huyo.
Baadaye nikawa mwenyekiti.
Amina.
Baadaye nikawa committee member. Changamoto zilizotupata ni kwanza chama kueleweka na kukubalika ndani ya kanisa.
Na watu waliokuwa wametusupport tulipoanza nao walikuwa two people I remember, Pastor Mbwana ambapo alikuwa ndio president wa Tanzania Union, alafu aliyepewa kuendeleza ATAPE kwa mara ya kwanza alikuwa Pastor Jeremia Izungo. Lakini ulikuwa ukija kanisani kila mtu alikuwa anaangalia hawa sio Freemason kweli. Kwa hiyo tulifanya kazi kwa kujitolea. There were no funds. Tulijaribu kujitolea na tulisafiri sehemu mbalimbali.
Tuseme tu wakati ule kama ni wanachama, kwa concentration ilikuwa sehemu gani hasa? Maana ilikuwa kwamba kitu kimeanzishwa lakini kinafahamika wapi kidogo?
Concentration kubwa ilikuwa Dar es Salaam. Na then next ilikuwa Morogoro. Actually kiliasisiwa Morogoro, lakini kilieleweka zaidi Dar es Salaam na Morogoro, sehemu hizo zote mbili. Lakini ilibidi sasa kwenda kuelezea. Ukifika Iringa, mchungaji anakupokea kama vile something, wanakuangalia kwamba huyu amekuja kutupa ujumbe mpya au kitu gani. Morogoro, Arusha na Moshi, Tanga.
Tanga.
Kwa hiyo sehemu hizo tulikwenda kama ndugu Lima alivyosema, kwa kujitolea, hakuna funds ambazo zilikuwa zinapatikana.
Ilikuwa ni kutoka mfukoni kwako, unafanya kazi ya chama lakini kutoka mfukoni gani? Kwako we mwenyewe. Ilikuwa ni mapenzi tu hayo. Labda katika masuala ya utume unaweza kutuelezea hata katika kama mhazini changamoto zilizokuwepo kidogo hivi, ili wanaokuja sasa hivi waweze kuona jinsi ambavyo njia kama imesafishwa kidogo.
Kama alivyosema daktari, kulikuwa na changamoto nyingi, na mojawapo ya changamoto ilikuwa ni mawasiliano. Miaka ile hatukuwa na mawasiliano kwa njia ya simu, kwa hiyo tulitegemea sana barua. Nakumbuka ilianza na kundi dogo la watu hapa Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo kuwafikia watu ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo hiyo iliathiri pia uwezo wa kifedha, maana ilikuwa fedha inapatikana kutoka katika kundi la watu wachache, lakini inatarajiwa kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo hata katika utume iliathiriwa na kutokuwa na fedha za kutosha, lakini bado katika mazingira hayo hayo, kwa sababu moyo ulikuwepo, watu walikuwa tayari kutoa. Kwa hiyo tulianza kwa kufadhili mikutano na kufadhili wainjilisti ambao walikuwa wanakwenda katika maeneo mapya, kwa mfano kama kule kusini mwa Tanzania eneo la Mtama, lakini pia kwa kushirikiana na wanafunzi mikutano ya injili maeneo ya katikati mwa Tanzania kule. Lakini tulianza pia miradi ya kiinjilisti kama ya ujenzi wa makanisa kule Mbulu, pamoja na huo uchache wa fedha zilizokuwepo, lakini bado kazi ilianza kufanyika.
Tunashukuru Mungu leo hii kwamba ATAPE kutoka katika mwanzo, kutoka ATAPE leo kufikia ATAPE, yani kutoka wanataaluma, kipindi kile walikuwa zaidi wanataaluma, halafu kaongeza kupanua wigo ili kushirikisha kundi jingine, maana tumesema Jozi kutumia kila talanta katika kazi ya utume. Kwa hiyo ilikuwa upande wa mali kuweza kuwaleta tena wajasiriamali ili kazi iweze kusonga mbele. Leo hii tunapoona kila mahali makanisani kuna mwamko wa ATAPE kutoka taifa kwenda katika kanda. Wakati tulikuwa tunafanya kazi hatuko hata katika, hakuna kanda, hakuna hata hizi zones za majimbo. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi kidogo, ilikuwa ni ngumu, lakini watu hakukata tamaa, na mpaka leo bado tupo. Mnasemaje? Bado tuko pamoja ili kwamba tuende, na tupo katika ile kupass on the torch. La mwisho.
Katika mafanikio moja Tangu tumeanza hakuna mwaka ambao hakuwa na annual retreat.
Amen.
Na imefanyika katika sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, Morogoro, Tabora, Mwanza, Mbeya, Arusha, Musoma, which is the other one? Mwanza mara nyingi, mara mbili. Kwa hiyo ingekuwa tumefika mahali kwa sababu tumechoka, lakini hakuna mwaka ambapo retreat haikufanyika ya wanachama wote. Nasemaje?
Ya kuwakutanisha wanachama ili kuweza kushirikiana uzoefu na kutiana hamasa kwa ajili ya kazi. Sasa kazi jinsi zilivyokuwa wakati hatuna fedha za kutosha, lakini kazi za utume zilifanya nini? Zilikwenda. Miongoni mwa waasisi tuliokuwa nao hakufika leo, Dr. Bisanda, walishirikiana pamoja na wanafunzi wa chuo kikuu hapa kupeleka kwa mara ya kwanza effort kijijini, ilikuwa ni Mbeya, kule nani Bukoba, na kuanzisha kanisa. Wengine tumefanya kazi hizo kwa waliokuwa nani kwetu kule mwaka 95, mimi na familia yangu tulikwenda kijijini kwa mara ya kwanza kufanya effort ya kwanza kabisa ya Sabato, na ikaanzishwa kanisa. Leo hii kanisa limekuwa sana kule. Akina Lima hapa nadhani mna uzoefu pia. Kwa hiyo ilikuwa ni moyo wa kujitoa.
Sisi tulibarikiwa kuingia katika maeneo ya Wamasai kule Chalinze, na ile kazi inaendelea hata sasa. Tunachosema hapa ni kwamba pamoja na kutenda kama taasisi, lakini mwanachama mmoja mmoja pia anahamasishwa kuingia katika kazi, kutumia talanta na resources alizo nazo kwa kazi ya kupeleka utume.
Amina. Jamani, tulikuwa na mengi ya kuongea, lakini basi itoshe hii ikuweze kututia hamasa tuingie katika kazi ya Bwana.
No, mmemaliza ya kwenu, mimi bado sijamaliza wazee wangu.
Asanteni.
Jamani, mnasemaje kwa wazee hawa? Jamani, wamependeza hawajapendeza? Niwaambie, unajua mwanzoni nilivyowaambia wajipange, nilikuwa nataka nitengeneze kavu fulani hivi, yani mrefu mfupi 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 hivyo. Sasa wakasema wameshajipanga, na kabla mjaondoka hapa mtatupigia kile kawimbo ketu kale, ili tupate ladha mnapokuwa mnatoka tuwe tunawakumbuka. Wazee hawa walikaa pamoja na wengine ambao hawapo hapa, wakaanzisha hii ATAPE, na leo tunaona ATAPE imekuwa kubwa, si ndio jamani eh? Wapeni amina kwa mara nyingine tena. Mzee Mbwambo mimi nimemfahamu kwa muda mrefu, Mzee Lupili nimemfahamu kwa muda mrefu, na tokea niko mtoto mzee yuko hivi hivi, yani hazeeki wala ni mibaraka ya kuwa ndani ya kanisa la Bwana. Jamani, mnasemaje? Mzee Mbwambo, unasali wapi kwa sasa? Chukua maiki tu mzee wangu. Na yes, unasali wapi kwa sasa na una jamani, anasali Magomeni, mnasemaje?
Magomeni.
Mzee wangu Mzee Lupili?
Ushirika wangu huko Kunduchi, lakini nimehamia Mlandizi, Pastor Rajabu kule kwao kule, na niko kijiji cha Mihande pale, na kanisa nalo sali, kanisa dogo sana, nipo pale Msufini, ni dogo sana, lakini bado Mungu ametupeleka na amenipeleka kule ili kwamba kazi ya Bwana iendelee pia pale pabadilike.
Okay. Good. Ubarikiwe sana. Jeremia?
Mimi niko kanisa la Waadventista wa Sabato Makongo Juu.
Jamani, mnasemaje? Hebu tupe verse kidogo na mimi wakati ninaimba. Sijajua nani anaimba bass, nani anaimba sauti ya tatu, lakini kwa muonekano tu mnawaona, si ndio? Twende sasa.
There shall be showers of blessing. This is the promise of God. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing. Mercy drops round us are falling, but from the showers we pray.
Jamani, mnasemaje kwa wazee wetu?
Baraka zake ni nyingi.
Barikiwe sana. Wakati huo asante.